Asanteni popote mlipo, nasema karibuni ndani ya Radio Fortune Africa, kuwe na burudani, redio inayekuwa kwa kasi sana duniani, idhaa yako nzuri kabisa. Unapobonyeza tu ndani ya channel yetu unapata mambo mazuri tena ya kupendeza, maana Mungu aliyetuleta leo ni mwaminifu na tuendako atatufikisha salama. Utukufu na baraka na uwezo u pamoja naye. Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wema wake na fadhili zake Mungu hazijawacha kutubariki kila kuchao. Tunapoamka hivi mapema asubuhi, jua linapochomoza, tunasema Mungu ainuliwe. Licha ya kuwa pengine usiku kucha umekuwa na changamoto za hapa na pale, haijalishi, Mungu yu pamoja nawe na atakupa uwezo wa mchana wa leo, atakupa uwezo wa asubuhi ya leo, na atakulinda kwa lolote utakalokuwa unalifanya, na jina lake litainuliwa milele. 45 61 46 8, hiyo ni till number ya Radio Fortune Africa. 45 61 46 8, hiyo ni till number yetu. Tunasema hivi, unaweza simama kituo hiki kwa kichache ulicho nacho kutusaidia kuvuka kufika FM. Maana nini? Tukipata mtambo wa nguvu transmitter, mtambo unayeweza kupeperusha na kutupa sauti zetu kwa umbali na kwa njia ya FM, basi tutakuwa tumevuka na kuwa idhaa ambaye pia inatamba upande wa FM kwa njia nzuri tena ya kupendeza. Tunashukuru Mungu, mitandao yote ya kijamii tumetamba ndani na neema ya Mungu imesalia kubaki kuwa nasi siku zote. Popote ulipo nasema asante na karibu ndani ya Radio Fortune Africa, kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini. Kipindi hiki kujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 asubuhi, tunapoiteka anga na kutangazia anga iliyobarikiwa, kutangaza siku iliyoinuliwa na kutangaza habari za Mungu. Na kwa sasa ni kitengo kizuri kabisa, nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva. Asante na karibu. Mambo ya Nyakati mlango wa 4 mstari wa 10. Habari za Yabesi. Katika nukuu, Yabesi alikuwa mtu aliyeheshimika sana na heshima ilikuwa juu yake kuliko nduguze. Yabesi alikuwa ni mtu mwenye heshima na heshima ilikuwa juu yake sana kuliko ndugu zake. Yabesi, maana ya jina lake Yabesi ni uchungu, na mama yake alipomzaa Yabesi alimzaa kwa hali ya huzuni mwingi na uchungu mwingi ambao aliupitia wakati wa kujifungua Yabesi. Sababu hizi zote zilimfanya akaitwa jina lile Yabesi, jina kwa maana ya uchungu mzito. Siku zote Yabesi aliishi maisha yale ya uchungu pia. Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli sana, akamlilia sana Mungu muumba mbingu na nchi, akamsongea Mungu sana akimwambia, E Mungu, laiti ungenibariki. Yabesi alihitaji baraka sana toka kwa Mungu, na alifahamu jambo hili, anayetubariki ni Mungu. Baraka tunazozipata zinatoka kwa mikono ya Mungu. Baraka zinazodumu zinatoka kwa mikono ya Mungu. Baraka zisizoharibika zinatoka kwa mikono ya Mungu. Na Mungu akitubariki, hakuna atakaye tulaani tena. Mungu akituinua, hakuna atakaye tushusha tena. Katika nukuu tusema hivi: Bwana aliahidi wazi mbele ya maandiko, atatubariki mjini na pia atatubariki mashambani. Atatuzidishia vitu vyetu kwa nafasi yake nzuri kabisa. Basi katika nukuu, Yabesi alitambua siri, tena siri nzuri ni kumlilia Mungu wa Israeli akamsaidie. Kulingana na Yabesi, yeye hakuweza kulalamika siku zake, yeye hakuweza kulia kwa sababu ya jina lake siku zote, bali kila alichokifanya aliyatazamia heshima itokaye kwa Mungu, na akasema, Mungu aibariki maisha yangu. Hakumlaani mamaye kwa sababu ya jina lile alilomuita Yabesi, bali alisema, Mungu ibadilishe jina hili lirejee kuwa jina la baraka. Alikumbuka hali hii yake aliyokuwa nayo na akaikubali hali yake, na baada ya kuikubalia hali yake, basi alimulilia Mungu kuyafanya makusudio ya kubariki maisha yake. Akamlingalia Mungu kwa bidii sana kwa hali hiyo aliyokuwa nayo, na Mungu aliibadilisha maisha na hali ya Yabesi.
Hali yake ikabadilika kabisa, akatoka katika sehemu ambayo alikuwa ndani kwenda kwa sehemu ya pili, akatoka mahali alikokuwa kwenda mahali pengine. Katika nukuu asubuhi njema kabisa, kuna hali unaipitia ni nzito, kuna hali unaipitia kimadharau, kuna hali unaipitia kukataliwa, kuna hali unaipitilia ya uchungu, kuna hali unaipitilia ya kusukuma kiwango cha kuanguka. Ninaleta habari njema kwa habari za nukuu ya matumaini. Yupo Mungu wa kesho aliyetutoa jana na aliyetuleta leo, hajawahi badilika. Ni yeye yule jana, leo na hata na milele. Na kama yeye alibadilisha akina Yabesi majina yao na hali yao na uzito waliokuwa nao, hata wewe utabadilika katika hali hii ulio ndani kwenda kwa hali nyingine ya baraka. Malango iliyofungwa na adui Bwana atayafungua, na hakikisho ya kwamba mlilie Bwana wa majeshi kama Yabesi, na mambo yako yatakuwa shwari. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva. Siku nzuri ya kupendeza kabisa. Asante na karibu popote mlipo, mbarikiwe na muwe na wikendi iliyo mbele nzuri ya kupendeza tena yenye manufaa kabisa. 45 61 46 8 hiyo ni till namba yetu. Unaweza tuma kichache ulicho nacho, kitakuwa ni baraka kwetu siku zote. Asante na karibu popote mlipo, tunapoendelea na kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, na tumekuwa ndani ya kitengo kizuri kabisa, Nukuu ya Matumaini na Mathew Ndeva. Asante na karibu.